Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza tumefanya operesheni dhidi ya wahalifu na kufanikiwa kuwakamata watuhumiwa 179 wa makosa mbalimbali ya uhalifu na kuwafikisha mahakamani, na watuhumiwa wengine wa upelelezi kesi zao bado unaendelea. Kupitia operesheni hiyo tumefanikiwa kumkamata mtuhumiwa ambaye anaitwa Lupande Pasco Ng'wandu. Huyu ana umri wa miaka 43, ni mkulima na mkazi wa Kasela. Huyu bwana amekamatwa kwa kosa la mauaji ya mtu aitwaye Mwajuma Yugele. Mauaji hayo yalitokea siku ya tarehe 13 mwezi wa 7 mwaka 2024. Ilikuwa ni majira ya saa 11 za alfajiri katika kijiji hicho hicho cha Kasela ambacho kipo katika kata ya Nyakalilo wilaya ya Sengerema. Aliyeuawa, mtu huyu aliuawa kwa kupigwa na kitu kizito kichwani upande wa kulia, na chanzo cha tukio hilo ni wivu wa kimapenzi. Baada ya ufuatiliaji na upelelezi wa kina kufanyika, jeshi la polisi tulifanikiwa siku ya tarehe 16 mwezi wa 7 mwaka huu majira ya saa 2 za asubuhi tulifanikiwa kumkamata mtuhumiwa wa mauaji hayo, yani Lupande Pasco Ng'wandu. Bwana huyu alikuwa amejificha katika kijiji cha Busango, kata ya Segese, wilaya ya Msalala, mkoa wa Shinyanga. Alifanya vile ili kukwepa mkono wa sheria, lakini askari wetu wafuatiliaji wa matukio ya mauaji na wapelelezi walifanikiwa kumkamata, na sasa hivi taratibu na uchunguzi unaendelea kufanyika. Tutakapokuwa tumekamilisha taratibu zote za kiupelelezi, bwana huyu atafikishwa mahakamani. Katika misako hiyo pia watuhumiwa waliokamatwa ni pamoja na makundi mbalimbali ya wahalifu, lakini pia tuliwakamata na vielelezo mbalimbali kama ifuatavyo. Tulifanikiwa kuwakamata watuhumiwa 39 wakiwa na dawa za kulevya aina ya bangi kilogramu 14.2. Watuhumiwa 63 walikuwa na lita 134 za pombe haramu ya moshi, yani gongo, na mitambo mitano ya kutengeneza pombe hiyo ya moshi. Watuhumiwa 63 walikutwa wakiwa na vifaa vya kupigia ramli chonganishi, na watuhumiwa wawili walipatikana na injector pump ya mtambo unaotumika kutengeneza barabara. Hiyo injector pump inachunguzwa kuhusiana na uhalali wake, na tumeweza kukamata vielelezo mbalimbali ikiwepo deki tatu na pikipiki tano aina ya TVS, Sun LG, Bajaji na King Lion 2. Mali zote hizo zinazaniwa kuwa ni za wizi. Uchunguzi unaendelea kufanywa na askari wetu wa idara ya upelelezi. Kati ya watuhumiwa waliofikishwa mahakamani ambao tumesema walifikishwa mahakamani ni pamoja na aliyekuwa mchungaji wa kanisa la TAG kata ya Buhongwa ambaye anaitwa George Ernest Masangya. Huyu alishikiliwa kwa tuhuma za mauaji ya mtu anaitwa Majuto Mabula Saif yaliyotokea tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka huu katika wilaya ya Ilemela. Taarifa inayohusu tukio hilo la mauaji tulikwisha itoa hapa kwenu waandishi wa habari siku ya tarehe 5 mwezi wa 7 mwaka huu. Kwa hiyo huyo mchungaji wa TAG tayari ameshafikishwa mahakamani siku ya jana. Kwa upande wa kikosi cha usalama barabarani, tumeendelea na ukaguzi wa magari ya shule ambapo jumla ya magari 275 ya shule binafsi 69 yalikaguliwa. Magari 234 yalikutwa yakiwa hayana hitilafu na magari 41 yamekutwa yakiwa na ubovu. Baada ya ukaguzi, wamiliki waliamriwa kwenda kuyatengeneza na kuyarejesha kituoni kwa ajili ya ukaguzi. Jumla ya madereva 275 Walipewa elimu ya usalama barabarani ikiambatana na uhakiki wa vyeti vya udereva na leseni zao.